E Mungu wa mamangu Nabii Esther, tunasema asante kwa ibada ya siku ya leo.
Asante Yesu.
E Mungu wa mamangu Nabii Esther, katika ibada ya leo Bwana, mhudumie kila mmoja mwenye kiu na wewe.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Mpe kazi Bwana ambaye hana kazi.
Asante Yesu.
Mhudumie Bwana kwa mapenzi yako.
Asante Yesu.
Tuhudumie Bwana vile upendavyo wewe.
Asante Yesu.
Mungu wa mamangu Nabii Esther, yeyote analia leo kwa roho na kweli katika ibada hii Bwana ukapate kusema naye.
Asante Yesu.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Ya leo, kwa ibada ya leo, ana kusudi na wewe. Yupo kwa ajili yako leo. Cha pili, ninamshukuru mamangu Nabii Esther na Prophetess Frida kwa kunipa nafasi ya kusema pamoja na wewe.
Amen.
Mungu wa mamangu Nabii Esther anawapenda wote.
Amen.
Ninafurahi kuwaona wote wazima.
Amen.
Mungu wa mama yetu Nabii Esther yuko leo kukuhudumia. Kaa tayari kupokea.
Amen.
Katika ibada ya leo, Bible study ya Kiswahili, title yangu inasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Amen.
Mwambie jirani yako katika madhabahu hii ya PMIC
Katika madhabahu hii ya PMIC ni mahali pa sala, ni nyumba ya Mungu.
ni mahali pa sala, ni nyumba ya Mungu. Mshangilie Mungu wa mama yetu Nabii Esther. Neno leo linasema kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Amina. Kama nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, leo hii katika hii madhabahu tumeifanya vipi? Amina.
Amen.
Tumeifanya nyumba ya sala ili tupokee. Mara nyingi tumeingiza manunguniko kanisani. Amina.
Amen.
Ndio maana utakuja utapiga fire lakini upokee.
Aha.
Amina.
Amen.
Mungu leo anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Amina.
Amen.
Anataka kutukumbusha mahali hapa ni sehemu ya kuabudu. Amina.
Amen.
Sio sehemu ya kuleta manunguniko.
Hapana.
Itafika wakati tunaita fire. Unaita fire lakini ndani yako una manunguniko na jirani. Amina.
Amen.
Hiyo fire itaingiaje?
Aha.
Utawezaje kupigana na maadui?
Hakuna.
Fire itaitwa, utarudi kwako, itaendelea kukung'utwa.
Ndio.
Kwa nini?
Aha.
Kwa sababu umeita fire sawa, lakini ndani yako una manunguniko.
Ndio.
Amina.
Amen.
Hivyo tushikilie neno la leo. Ujumbe wa leo unatuasa kwamba nyumba hii, madhabahu hii ya PMIC tupafanye mahali pa sala.
Amen.
Ukija hapa nyenyekea kwa Mungu, abudu na Mungu atakusikia. Amina.
Amen.
Kuna wakati unaweza ukawa una shida, amina, ukawa umekuja kanisani, lakini umekuja kanisani ili uhudumiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini badala ya kukaa mkao wa kuhudumia, unaanza kuwaza kibao cha jana. Amina.
Amen.
Lakini Mungu anasema fanya hapa mahali pa sala.
Yes.
Amina.
Amen.
Katika ibada ya kinabii, mama yetu Nabii Esther, mwana wa nabii, anapenda kuona unafurahi wakati wote. Hayupo tayari, amina, kuharibu ibada.
Aha. Amen.
Amina.
Amen.
Ninampenda mama yangu Nabii Esther, mwana wa nabii. Wanasherehesha ibada. Amina.
Oh yes.
Wanasherehesha ibada ili kukuhudumia wewe na mimi. Amina.
Amen.
Haangalii makwazo ya mtu. Haangalii mtu amesemaje ibada ya kinabii, lakini yeye anachojua mahali hapa ni mahali pa kumwabudu Mungu.
Yes. Aha. Amen.
Naomba tusome Mathayo 21 mstari wa 16. Mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, wakamwambia wasikie hao wasemavyo.
Yes.
Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyao ukamilishi sifa?
Naomba usome mstari wa 13.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Naomba usome mstari wa 12.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao walikuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Amen. Katika Fanyaje mahali hapa? Amina.
Amen.
Ndio maana title yangu inasema kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Yes.
Utaona hapa kuna hao watu wamefanya nyumba ile ya Mungu tofauti na Mungu anavyokusudia. Amina.
Amen.
Mahali pa biashara. Lakini leo hii Mungu wa PMIC ameleta neno hili kwako. Amina.
Amen.
Kukuarifu kwamba umetoka nyumbani kwako, umepafanya mahali hapa kuwa nini? Amina.
Amen.
Mahali pa kupokea muujiza wako au mahali pa kuendekeza masengenyo. Amina.
Amen.
Ukipafanya mahali hapa pa ibada, mahali pa kuchukua miujiza wako, hakika utaondoka kama ulivyokuja.
Aha. Yes. Amen.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Nyumba yangu maana yake kwamba nyumba ya Mungu, mahali ambapo kuna uwepo wa Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Amina.
Amen.
Maana yake kama Roho Mtakatifu yupo, lolote utakaloomba utafanyaje?
Utapewa.
Utalipata. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Ifanye madhabahu ya PMIC mahali pako pa sala.
Amen.
Amina.
Amen.
Yesu anasema nyumba yangu, anasisitiza nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Amina.
Amen.
Na vipofu, mstari wa 14 unasema, na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni akawaponya. Tunaona ni katika nyumba ya Mungu, katika madhabahu ya Mungu wanaenda vipofu wanapata kufanyaje?
Aha. Kupona.
Kupona. Hivyo mahali hapo ukipafanya kwamba ni mahali ambapo ninaweza nikaingia, nikapata amani, nikapata kazi, amina, nikapata kile ambacho ninahitaji.
Ndio. Aha. Yes. Amen.
Mungu wa mama yetu Nabii Esther anakupatia kwa utukufu wake.
Ndio.
Amina.
Amen.
Tamani Mungu wa mama yetu Nabii Esther akupatie kila ambacho anatamani yeye. Leo hii umekuja, yawezekana unataka kazi, lakini mwana wa nabii akaprofesai akasema, ninamtoa Ashura kwenye maisha yako. Amina.
Amen.
Mshukuru Mungu. Ashura yawezekana ndo kisuizi namba ngapi?
Namba moja.
Namba 1. Akishamtoa kazi unapata.
Yes.
Akiachilia kazi kwako, Ashura atakuzuia.
Aha.
Amina.
Amen.
Hivyo tamani Mungu wa mama yetu Nabii Esther akupatie kila ambacho wewe unafanyaje? Unatamani. Nyumba yangu, Yesu anasema hii ni nyumba yake. Amina.
Amen.
Umekuja hapa kuabudu. Tamani mtumishi anavyoabudu, anavyomwomba Mungu, anavyosali, na wewe ufanyeje? Usali. Prophetess anaweza akaa ameingia. Amina.
Amen.
Akaanza kuingia, akapiga magoti. Akasema, Baba, katika jina la Yesu
Aha.
ninaibariki ibada ya leo.
Yes.
Asante Mungu wa mamangu Nabii Esther.
Aha.
Mpatie kila mmoja aliyefika mahali hapa kila anachohitaji.
Oh yes.
Asiye na kazi mpatie.
Ndio.
Wakati anapiga magoti vile, wewe unaanza kujaji.
Aha.
Mbona leo wamevaa njano, ila ikavaa nguo ya maua maua.
Aha.
Amina.
Yes.
Kumbe wakati prophetess au mtumishi wa Mungu anafanya kitu kwa utukufu wa Mungu, anaabudu, anaomba, jiunge.
Aha.
Ndio maana tunasema nyumba yangu.
Amen.
Amina.
Amen.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Yes, sir.
Ya sala. Shiriki anavyofanya. Acha kujali. Umekuja hapa unaanza kumwazia mtu wa pale pale kanisani na yeye kaja. Yaani unaanza tena, umesikia? Unaanza kufanyaje?
Amen.
Unaanza kumfikiria mwenzako vibaya. Amina.
Amen.
Ifanye nyumba ya Mungu leo kuwa mahali pako pa sala. Ifanye nyumba ya Mungu leo kuwa sehemu ya kupata muujiza wako.
Oh yes.
Amina.
Amen.
Prophetess akiingia kuabudu na wewe abudu. Anapoabudu anamuita Mungu.
Ndio.
Mungu katika neno lake amesema niite nami nitaitika.
Aha. Exactly.
Ukimwita Mungu anaitika.
Ndio.
Wakati wa kuabudu muite Mungu pamoja na mtumishi.
Yes.
Wakati wa fire muite Mungu pamoja na nani? Na mtumishi.
Mtumishi.
Kumbuka ukitoka hapa unaenda kwenu.
Aha.
Yawezekana kwenu kuna majaribu mengi.
Ndio.
Kumbuka fire ulioita hapa, kule moto utawawakia maadui.
Aha. Yes.
Usipoita fire vizuri, utatoka ibadani unashangaa pia unakung'utwa.
Ndio.
Unaanza kulaumu. Shida sio kulaumu, amina.
Aha.
Shida fire yako ulipigaje?
Ndio.
Yesu anasema niite nami nitaitika. Anasema hatoitika tu, atakuonyesha mambo makubwa na makuu usiyofanyaje, usiyoyajua.
Yes. Usiyajua.
Ukiona leo mtumishi wa Mungu anaingia anasema can I prophesy? Sio kwamba aliingia tu akalala, akaja ibadani amerelax, akaanza kusema can I prophesy?
Hapana. Hapana. Hapana.
Jua mtumishi wa Mungu aliingia magotini, akamuita Mungu.
Aha. Yes. Ndio.
Mungu akamwambia pale nyumba, pale kanisani Kuna mwanamke huyu kwenye ile nyumba yangu, kuna huyo mwanamke atakuja ibadani, yuko hivi, msaidie, mpe amani.
Aha. Ndio. Yes.
Amina.
Amen.
Hivyo tamani Mungu wa mama yetu Nabii Esther akuhudumie vile anavyotaka yeye.
Amen.
Ifanye hii madhabahu ya PMIC kuwa nyumba yako ya sala, mahali pako pa kuabudu.
Amen. Amen.
Ukiangalia sala ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu.
Na Mungu.
Amina.
Amen.
Utaona ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 6, utaona anasema kwamba uingiapo kusali funga chumba chako. Amina. Anamaanisha kwamba zama rohoni, sema na Mungu.
Yes.
Mungu ni roho, wanaomwabudu imewapasa kumwabudu kwa roho na kweli.
Kweli.
Ita faa yako kumaanisha. Amina.
Amen.
Usiite faa yako kuonesha, na Mungu atakusaidia.
Ndio. Amen.
Nyumba hii, madhabahu hii ya PMIC ni Mungu mwenyewe ameichagua. Amina.
Amen.
Mabibo, Mungu amechagua mahali hapa kuweka nyumba yake. Amina.
Amen.
Hivyo abudu, na Mungu wa mama yetu Nabii Esther atafanyaje? Atakusikia.
Amen.
Nyumba ya sala maana yake ni mahali ambapo mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu yanafanyaje?
Inafanyika.
Yanafanyika. Hivyo abudu mahali hapa ili Mungu wa mama yetu Nabii Esther afanyaje? Akutendee. Amina.
Amen.
Hivyo utaona nyumba yangu, anavyosema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Tukasema kwamba maana yake mahali pale pana uwepo wa Roho Mtakatifu. Mtumishi anaposema can I prophesy? Amina.
Amen.
Kumbuka pale kuna uwepo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Hawezi akasema can I prophesy kwa kuamua yeye.
Amen.
Muda huo Roho Mtakatifu amemshukia akaanza kumwambia sema hili. Amina.
Amen.
Mahali pa kusali. Mpigie Mungu wa mama yetu Nabii Esther kwa kuwa unamkumbuka yeye na kumuita. Leo hii tumekuwa tunaita majirani. Amina. Kumbe jirani ambaye unamuita, yawezekana ndio yeye amekutumia nyoka, amekukosesha kazi, lakini unamuita, unamwambia naona hiki, anajua aha, anazidi kufanyaje?
Amen. Aha. Ndio. Aha.
Kuongeza mabaya zaidi. Kwa sababu gani? Umemwambia yeye.
Yes.
Lakini ukimwambia Mungu, mtumishi atasema, Mungu atamsemesha mtumishi. Amina. Mtumishi atakapokuja atakwambia kuwa makini sana na marafiki zako.
Amen.
Amina.
Amen.
Maana hao ndio wameleta ugonjwa kwako. Amina. Hao ndio wamesababisha usipate nini?
Amen.
Kazi. Hivyo tamani katika maisha yako umuite Mungu kwa chochote. Amina. Na sio wanadamu.
Amen. Yes.
Wanadamu hawatakusaidia chochote.
Ndio.
Ni huyu huyu Mungu ambaye amesema kuna neno ambalo mimi siwezi.
Aha.
Umekosa amani, umekosa mafanikio, mimi nimeshindwa.
Ah.
Hajashindwa. Ndio maana akasema niite kwa chochote kile.
Ndio.
Anavyosema kuna jambo ambalo nimeshindwa, maana yake kwamba ukimuita kwa kila kitu yeye anaweza. Amina.
Amen.
Ukimuita kwa kila kitu yeye anafanyaje? Yeye anaweza.
Anaweza.
Tunaona ni katika hekalu la Mungu, Mungu anasisitiza wapafanye mahali pale mahali pa sala. Amina.
Amen.
Utaona ni pale vipofu wameenda wamepata nini? Uponyaji. Ametudhihirishia kwamba katika hii madhabahu ukiifanya sehemu ya sala, sehemu ya kutatua shida zako, amina, utapokea.
Amen.
Kwa lugha nyingine au kwa maneno mengine, Yesu alikuwa anamaanisha kwamba ni sehemu ya kutatua matatizo yenu. Amina.
Amen.
Kivipi? Katika kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Njoo kanisani leo umwabudu Mungu kwa roho na kweli.
Amen.
Mtu ambaye unapiga naye story kanisani leo hakusaidii chochote. Ndio maana Yesu akasema niite mimi, nipo kwa ajili yako. Amina.
Amen.
Na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya na watoto waliopaza sauti za hekaluni wakisema Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Utaona Yesu anasisitiza nyumba yangu ifanye sehemu ya kuabudu, sehemu ya sala. Amina.
Amen.
Anaponya. Maana kwamba anawathibitisha kwamba uponyaji uko mahali hapa.
Amen.
Lakini utaona wakuu wa makuhani wanafanyaje? Wanakasirika. Ila watoto wachanga wanashangilia kilichotendeka.
Yes.
Maanake pale pale Mungu akawadhihirisha kwamba uponyaji uko hapa.
Amen.
Mama yetu Nabii Esther amemleta Prophetess Frida Dar es Salaam.
Yes.
Tunaona miujiza mingi inatendeka.
Ndio.
Anathibitisha kwamba katika hii madhabahu Mungu yupo.
Aha.
Mungu aliyeweka agano na mimi yupo.
Exactly. Ndio. Amen.
Shida gani inakusumbua leo? Mtu anaweza kaa amekuja kanisani ana shida.
Aha.
Amina.
Amen.
Lakini ikafika muda wa kuabudu asiabudu. Mungu wangu, watoto wangu, Mungu wangu, maisha yangu, Mungu wangu, mume wangu. Mungu hataki hivyo.
Amen.
Anataka umwabudu Mungu kwa roho na kweli. Uje umuite mahali hapa naye atakusikia.
Aha.
Amina.
Amen.
Uje useme naye, naye atafanyaje? Atakusikia. Leo hii tuko hapa, lakini mtaani kwetu kuna wakuu wa waandishi, makuhani, hawataki uje PMIC.
Aha.
Maana yake ni kwamba kama hawataki uje PMIC, hawataki upate kazi, hawataki uponywe. Maana yake ni kwamba ukiponywa wanakasirika.
Amen. Ndio.
Neno linasema baada ya Yesu kuponya wagonjwa, vipofu, amina, baada ya kuwaponya tu wakuu wanakasirika.
Amen.
Wakuu walitakiwa washangilie pamoja.
Aha.
Alichokifanya Yesu ndio hivyo hivyo katika hii madhabahu. Unakuja PMIC, Mungu anatamani kwamba uwe makini na marafiki zako, amina, na watu wa karibu yako.
Amen.
Ukiangalia Bwana wetu Yesu Kristo, waliomtesa sio makahaba, amina.
Aha. Amen.
Waliomtesa ni wale waliokuwa wanaongozana naye.
Yes.
Sijui sasa hivi ni nani kaumiza moyo wako, lakini Yesu anasema ukifanya mahali hapa pasala atakusaidia, atakuponya.
Aha. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Neno linasema wakuu wa makuhani wakafanyaje? Wakakasirika.
Sirika.
Hivyo mwite Mungu katika hali yoyote ambayo unayopitia, naye atafanyaje?
Atakusaidia.
Atakusaidia. Naomba tusome Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26.
Akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyo aliyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Amen. Daudi, mwalimu wa Bible study katufundisha the power of the tongue. Daudi katika Biblia ni mtu ambaye alitambua nguvu ya ulimi. Unachokiri ndicho unachopokea.
Amen.
Mwalimu wa Bible study akatuambia kwamba mtu akikwambia, kwa mfano, wewe huwezi kitu, kiri ninaweza.
Amen.
Unavyosema katika ulimwengu wa roho inajengwa.
Amen.
Ukisema huwezi kweli na inatokea.
Ndio.
Kuna wakati tumedharauliwa ni kwa sababu tumekubali ile hali na ikaendelea kufanyaje?
Yes.
Kutula. Amina.
Amen.
Utaona hapa Daudi anajitambua, anasema ni nani Mfilisti huyu? Utaona katika hii madhabahu ya PMIC mama yetu Nabii Esther anaweza akasema ni nani anakuharibia ndoa yako?
Aha. Nani?
Ni nani? Amina. Ni nani anaharibu afya yako?
Amen. Nani?
Ni nani anaharibu mafanikio yako?
Nani?
Mama yetu Nabii Esther amejua the power of the tongue.
Amen.
Amina.
Amen.
Anajua nguvu ya nini? Ya ulimi. Hivyo Mungu anatuasa muabudu kwa roho na kweli. Ifanye nyumba yake mahali pa sala. Ukifanya mahali pa sala, hata leo hii neno linalofundishwa litakaa kichwani. Amina.
Amen.
Kuna wakati anayetaka usiponywe, amina, utaanza kujiuliza ni nani huyu, wakati nina madhabahu ambayo imesimama kwa ajili yangu.
Amen.
Unakiri hawezi. Anavyosema ni nani, hata atukane majeshi ni nani? Tunajua kwamba Mfilisti alikuwa anatisha, lakini Daudi alijua nguvu ya madhabahu.
Aha. Oh yes.
Amina.
Amen.
Alijua kwamba kuna Mungu ndani yake ambaye anaweza akafanyaje? Akamkomboa. Amina.
Amen.
Naomba tuangalie Matendo ya Mitume 16 mstari wa 19. Matendo ya Mitume.
Tumaini la faida yao limewapotea. Wakamkamata Paulo na Sila wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi wakasema, watu hao wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zilizokuwa halali kwetu Kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Amen. Amen. Neno linasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta. Neno linasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale kusali. Amina. Ifanye madhabahu ya PMIC mahali pako pa sala.
Amen.
Ufanye moyo wako kuwa moyo wa sala, moyo wa ibada.
Amen.
Watu hawa wanavyoenda mahali hapa kusali, manake hata ndani ya moyo wao kumejaa moyo wa ibada.
Aha. Yes. Amen.
Amina.
Amen.
Neno linasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa uaguzi. Amina.
Amen.
Akamfuata Paulo na Sila akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Tamani popote unakopita, amina, watambue wewe ni mtoto wa mama yetu Nabii Esther, kutokana na matendo yako, tabia zako, kutokana unavyomwabudu nani?
Aha. Amen. Amen. Aha.
Mungu. Hawa walipokuwa akienda mahali pa kusali, huyu Paulo na Sila, amina, tunaona kwamba mtu mwenye pepo anawatambua.
Amen.
Anawatambua kwa sababu gani? Ndani yao wamejaa moyo wa nini? Moyo wa ibada. Mstari wa 17 unasema akamfuata Paulo na Sila akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Maanake kila alipokuwa akiwaona aliwatambua ni watumishi wa Mungu, na alikuwa akipaza sauti, hawa ni watumishi wa nani?
Amen.
Amina.
Amen.
Yawezekana wamekosa kazi, kuna ugonjwa uko nao, hiyo ni gereza.
Yes. Ndio.
Hawa tumeona milango ya gereza imefanyaje?
Imefunguka.
Imefunguka. Tamani tatizo linalokuandama leo likuachie.
Oh yes.
Amina.
Amen.
Tamani shida inayokuandama leo ifanyeje?
Iniache.
Ikuachie. Ukija kanisani, muda wa kuabudu abudu, muda wa kusikiliza neno sikiliza.
Amen.
Muulize jirani, masengenyo yanatoka wapi kanisani?
Aha.
Utashangaa tunapiga wote fire, tunaita fire. Amina.
Amen.
Lakini ndani ya moyo wetu kuna masengenyo. Mungu anaposema amefanya mahali hapa kuwa mahali pa ibada, tunakuja pamoja kuabudu, lakini ndani ya moyo wetu kumejaa nini?
Yes.
Ukiona Paulo anamtoa pepo, maanake ndani ya moyo wake kumejaa nini? Kumejaa moto. Ni mtu wa sala. Anamwabudu nani? Anamwabudu Mungu. Hivyo tamani uwe mtu afanyaje? Uwe mtu wa kuabudu wakati wote. Tamani ufunguliwe. Amina.
Amen.
Tamani ufunguliwe. Tamani kuja madhabahu ya PMIC ili uweze kufanyaje? Kufunguliwa. Tumeona kule Yesu alipoponya wale vipofu, Wayahudi wakuu waandishi wamekasirika.
Yes.
Lakini hapa tunaona Paulo alivyomkomboa huyu kipofu, wako waliokasirika.
Aha. Ndio. Yes.
Tukisoma mstari wa 21 unasema
Aha.
tena, tuanze kusoma 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Walivyokokotwa mpaka mbele ya mji, mbele ya wakuu wa mji, ni kitendo cha aibu. Kumbuka walikuwa wanasali, lakini walivyonyanyaswa hivi waliendelea kumtegemea Mungu.
Aha.
Shida gani ambayo unapitia leo inakutaka ujitenge na Mungu?
Aha.
Mawazo gani ulioko nayo leo kwa shida ulioko nayo leo, amina, ambayo yanataka kukufanya wewe ujitenge na Mungu wa mama yetu Nabii Esther?
Yes. Amina. Aha.
Usikubali, shikilia msimamo kama Paulo na nani? Na Sila.
Asila.
Neno linasema wakawachukua kwa makali, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Amen.
Kuna watu wanainuka juu ya madhabahu ya PMIC, amina, wakisema mama yetu ni Freemason.
Amen.
Kwa nini? Ana uwezo wa kuponya.
Oh yes.
Kwa sababu Mungu wa mama yetu Nabii Esther yuko ndani yake, ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kuponya magonjwa makubwa, amina, ya kutisha, wao hawawezi, wanainuka juu yake.
Amen.
Neno linasema wakuu wa makuhani na waandishi. Lakini kwa mama yetu Nabii Esther, kwa mwana wa nabii, tunaona watu wanaoinuka juu yao hawakati tamaa, wanaitazama madhabahu, sehemu ambapo ni sehemu ya muujiza, amina, sehemu ambapo Mungu yupo kusema nao, amina.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Katika moyo wao wanamwabudu Mungu wa mama yetu Nabii Esther. Mama yetu Nabii Esther anapitia vikwazo vingi. Kwa nini?
Uh-huh.
Wakuu wa makuhani wamekasirika, amina.
Yes. Amen.
Hawataki akukomboe leo, hawataki, wanataka kwamba ambao hawataki mama yetu Nabii Esther akukomboe leo, akutoe kwenye shida ulionayo.
Ndio.
Maana yake ni kwamba watu hao wanataka uendelee kuwatumikia, uwe kibaraka kwao.
Ndio. Yes.
Huyu aliyotolewa pepo, utaona kuna watu walikuwa wanamtumia ili wapate pesa. Neno linasema matajiri walikasirika kwa sababu walikuwa wanamtumia huyu mwenye pepo kupata nini?
Uh-huh.
Utajiri.
Yes.
Hivyo inawezekana leo kuna mtu anakutumia, amina. Kuna mtu amekukosesha tu amani.
Amen.
Kataa hiyo hali, amina.
Amen.
Nguvu ya ulimi, kataa hiyo hali. Muombe mama yetu Nabii Esther, muombe Mungu wa mama yetu Nabii Esther akusaidie, amina. Mama yetu Nabii Esther anafanikiwa ni kwa sababu anamjua Mungu ambaye ameweka agano naye.
Amen.
Wakuu wa makuhani wanakasirika, lakini hawajui Mungu ambaye mama yetu Nabii Esther ameweka agano naye.
Amen.
Hivyo usishangae upo hapa, kuna wakuu wa makuhani wanainuka juu yako, na hao watu hawataki ufanyeje? Ufanikiwe. Hivyo unataka kazi, unataka mafanikio, unataka uponyaji, ng'ang'ania madhabahu ya PMIC, itakukomboa. Amen.
Yes.
Upokee kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikiwa kama mwana nabii na roho ya mama yangu ipo ndani yangu, pokea kila ambacho unatamani leo kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Napokea kwa jina la Yesu.
Tamani chochote ambacho unatamani, amina.
Amen.
Mwachie Mungu wa mama yetu Nabii Esther afanye kwa utukufu wake.
Aha. Amen.
Unataka kazi, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Unataka mtaji, pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ufanye moyo wako kuwa moyo wa ibada, amina.
Amen.
Ninamshukuru Mungu wa mamangu Nabii Esther kwa kuwa pamoja nami, amina.
Amen.
Nimefurahi kuwa pamoja nami, amina.
Amen.
Abudu vizuri, Mungu wa mama yetu Nabii Esther yupo akutendee, amina.
Amen.
Naomba uchukue sadaka yako tumtolee Mungu wa mama yetu Nabii Esther. Naomba uandae sadaka yako. E Mungu wa mama yetu Nabii Esther, tunasema asante kwa neno lako, tunasema asante kwa muda na wakati huu. E Mungu wa mama yangu Nabii Esther, kupitia sadaka hii zidi kuweka moyo wa ibada ndani Bwana, tupate kuabudu wewe kwa roho na kweli, tupate kuifanya madhabahu hii ni madhabahu ya kukuabudu na kusema nawe Bwana, shida zikapate kutuondoka, chochote ambacho tunatamani Mungu wa mama yetu Nabii Esther kapate kutupatia kwa sifa na utukufu wako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema naona ataki kutoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ataki hii inakuja kama upepo. Ni kweli tuna kidudu kinaita coronavirus.
Yes.
Lakini anasema aliona ataki hii ikija mfumo wa mvuke. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mvuke huo ulipomfikia mtu alidondoka.
Amen.
Kwa nini? Kama mwana wa nabii pia nakwambia, siku ya Jumatano Mungu mama yangu Nabii Esther pia alinionyesha.
Uh-huh. Yes.
Alinionyesha marafiki zangu niliosoma nao form 4, wengine nimesoma nao chuo. Tulikuwa kama sehemu tunapiga tu muziki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipokuwa tunapiga muziki, dakika hiyo hiyo nikaona wa kwanza aliyekuwa nje ya nyumba akadondoka.
Uh-huh.
Na ni wote ninawafahamu. Wa pili akadondoka. Walidondoka kama saa. Alafu mimi nikabaki na watu wengine. Nikashangaa sana Mungu, nikawa namuuliza Mungu mama yangu Nabii Esther, hichi ni nini? Nikaanza nikawa napiga muziki, nikawa nakumbuka nimepiga gitaa la bass na mimi sijui kupiga gitaa.
Yeah.
Lakini nikaona nimepiga gitaa la bass, napiga kwa masononeko, nikalia sana. Nikamwambia Mungu mamangu Nabii Esther, hiki ni nini? Nikamwona mamangu mzazi akafika, wazazi wengi sana walikuja. Wengine wanaokota watoto wao wamelala hawafufuki.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nikawa hapa. Sasa nikawa nimebeba mizigo naondoka lile eneo. Nikawa naona dada zetu hao wanaovaa, dada Kiingereza anaitwaje? Hivyo hivyo. Huyo dada Kiingereza nikawa naona wanahangaika sana kwenye hospitali. Wanajaribu kuwakiwa wale watu, lakini wale watu wakawa hawasaidiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini saa hiyo hiyo nikaona kitu cha ajabu, nikaona mtu mwingine pia anapata aibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtu ambaye anapendana na wamama, lakini nikakuta wamama wote wamemdhihaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni kwa sababu ya kuacha madhabahu na kuiacha madhabahu ya PMIC. Lakini hii yote inahitaji maombi, zote ni ataki za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo nilipokuwa nikifuatilia maombi ya mama yangu Nabii Esther, nilipokuta amekisema, ndipo nikamshangaa Mungu wa mama yangu Nabii Esther, kwa sababu kweli nimekiona na yeye amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoona watu wanadondoka, sikujua ni nini. Nilipokuwa nimebeba mzigo nakumbuka natoka naenda nyumbani kwetu, mamangu amebakia nyuma, mamangu mzazi. Nikawa namwambia mama, kama sasa ni corona, basi tu tuende tukajifukize. Lakini si corona, mbona wamedondoka mimi sijadondoka? Inamaanisha kweli kuna jambo laweza tokea, maana nabii kweli ameliona.
Yes.
Na pia kama mwana wa nabii pia nimeona na mimi.
Two.
Kweli jambo hili lipo, lakini mtoto wa PMIC utahifadhiwa.
Uh-huh. Amen.
Niliona wenzangu wote wamedondoka, lakini mimi sikuguswa.
Yes.
Nikajisemea labda ni corona.
Uh-huh.
Nikasema nampigia mume wangu aanze kuandaa matangawizi. Unajua akili.
Two.
Aanze kuandaa matangawizi. Maana tulipokuwepo ni kama eneo lilikuwa ni la kanisa. Sasa nikasema kama ni kanisa, alafu hakuna mtu aliyenyanyuka, basi nikale matangawizi.
Uh-huh. Two.
Lakini roho yangu inaniambia si corona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kitu kingine kabisa.
Yes.
Nikawa naumia sana moyoni, natoka nalia, nimebeba mizigo kichwani na sinaga kawaida hii.
Uh-huh.
Natoka nalia, najua ni marafiki zangu lakini wameondoka. Sisemi wengine wafe. Kama wanamwamini Mungu wa madhabahu ya PMIC, na kama wanamwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, wamwamini huyo, waombe katika huyo.
Two. Yes. Amen.
Mungu anaweza. Mungu wa madhabahu ya PMIC anaweza.
Amen. Anaweza.
Lakini tusipomwamini Mungu, jambo hili halitowezekana kabisa.
Uh-huh. Yes.
Wengi tutaenda tutasema ni corona, lakini si corona, ni jambo jingine kabisa.
Two. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maono ya pili, nikaona leo usiku Mungu wa mamangu na Biasa kanipeleka kwenye ulimwengu wa kiroho. Nikaona nafika kwenye kanisa hili, lakini nilikuwa naona ni kanisa hili lakini sio hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni sehemu ya wazi sana. Nikaona kanisa limegawanyika mara tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako msiba, alafu kuna watu wako kanisani, alafu kuna watu wako kwenye sherehe.
Uh-huh.
Umeelewa?
Amen.
Kuna watu wako msibani, kuna watu wako kanisani na kuna watu wako kwenye sherehe.
Ndio. Uh-huh. Yes.
Nilipofika nikakuta ibada bado haijaandaliwa, nikamwambia Neli, nikamwelekeza Neli vitu vya kufanya. Neli popote alipo, Mungu akubariki. Mungu mamangu na biasa kuchoka sana.
Amen. Amen.
Nikamwelekeza vitu gani vya kufanya.
Oh yes.
Nilipofika nikakaa, nikasikia sauti inaniambia chagua sasa pa